Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku nyingine, siku ambayo tunakuletea yale ambayo ni mazuri katika michezo. Leo tunakuletea habari ambazo watu wote wanafurahia, ni kama udaku udaku wa mpira wa miguu, lakini inafurahisha ukisikiliza, na ukisikiliza hadi mwisho ndipo utafurahi. Tumekuletea habari ambayo inachekesha na inafurahisha, lakini inaburudisha pia. Ni Fabidigo katika Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, nikikuletea habari ambayo inafurahisha baada ya kupata makusanyo mengi sana ya mtasari wa habari huu, na mimi nimewaletea ili muweze kujua. Bwana, kuna wachezaji waliozaliwa nchini Tanzania nao hawakosi kuwa na uzalendo wa timu zetu mbili hizi, Simba na Yanga. Unaweza kumsajili mchezaji akaenda kwenye timu ya Simba, kumbe akiwa mdogo alikuwa ni mchezaji, yani moyoni mwake alikuwa ni shabiki wa Simba au wa Yanga. Ni labda mfano ukamsajili mchezaji ukampeleka Simba, kumbe yeye wakati ni mdogo kabla hajaanza kucheza mpira alikuwa ni shabiki wa Yanga, lazima hata ajituma kwenye mpira. Lakini pia ukamsajili Yanga ukajua ni Yanga, kumbe ni Simba. Hiyo inawezekana. Sasa akiwa anacheza na timu yake husika hawezi kujituma kivile sana. Haya yamekuja baada ya kuonekana Kibabage, Nickson Kibabage akiwa anajituma sana akiwa katika klabu ya Simba, wakati Kibabage kabla hajaenda Yanga alicheza Mtibwa Sugar, akaenda Yanga, alivyoenda Yanga akaenda Singida, akaenda Singida Black Star, sasa hivi yupo kwa mnyama Simba Sport Club. Na tangu aje Simba Sport Club, kocha ambaye anajiita Steven Barker ameonekana ni chaguo lake la kwanza, kila siku anamuingiza, na anavyoingizwa anaonekana kila mtu, macho ya mtu yoyote anayetazama mpira Kibabage anavyocheza, hata alivyocheza dabi ya Kariakoo, Kibabage anaonekana alijituma kuzidi kiasi, yani alivuja jasho sana, ambapo limempelekea msemaji wa Yanga Football Club ambaye anaitwa Ally Kamwe akiongea ya moyoni kwamba ukweli ni kwamba yani wao walimtema Kibabage baada ya kuto wakati, kwa sababu alikuwa apigi cross. Yani anasema Ally Kamwe chanzo cha kumtema Kibabage Yanga ni kwa sababu ya kuipenda Simba, yani kutoipenda Yanga, maana alikuwa anacheza Yanga kama vile anasukumwa, kama vile apendwi, kama vile apendi kazi ile. Kwa hiyo alikuwa anakula mshahara wa bure Yanga Football Club, ilitakiwa kwamba wamfukuze au wamteme, wampeleke timu nyingine. Sasa hapo hapo waandishi wa habari walimuuliza huyu Ally Kamwe akiwa anahojiwa, akasema sasa kama hivyo naamini kwamba hivyo, je, Chama vipi? Na akasema Chama ndio maana tukamwacha kwa sababu Chama naye shabiki wa Simba. Naye huyu nani vipi huyu? Mkude akasema Mkude alikuja tu pale kwa ajili ya kutupa siri za Simba. Na mwingine hapa wakamuuliza kuhusu vipi Muhammad Hussein, akasema Muhammad Hussein kidogo anajituma, lakini Hussein yuko tofauti na hao. Na Hussein akasema sio shabiki wa Simba ila ni shabiki wa Yanga. Ndivyo alivyosema Ally Kamwe. Fabidigo TV kaenda mbali zaidi na kusoma maneno yale ambayo ameongea Ally Kamwe ili muweze kusikia tukiyathibitisha jinsi yalivyo, ili muonekane kwamba sisi sio waandishi wa habari wa uongo uongo, tunakuwa tunanukuu maneno yale ambayo wanakuwa wanasema kabisa. Wanasema mwanetu Kamwe leo amejikanyaga kizembe, amejikanyaga kizembe sana kutuambia kwamba Kibabage alipokuwa kwao, yani alipokuwa kwa Yanga Football Club au Young African, alikuwa apigi cross na ajitumi kwa sababu hakuwa anaipenda timu yao, yani alikuwa haipendi timu yao ambayo ni Yanga Football Club. Kumbuka kwamba Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga Football Club. Sasa amekiri kwamba huyu dogo Kibabage alivyokuwa Yanga alikuwa jitumi kama anavyojituma Simba. Sasa naendelea kusoma. Anasema anakiri kabisa kuwa Kibabage baada ya kwenda kwenye timu yake sasa anayoipenda sasa anajituma. Tafsiri yake ni kwamba huwa wanaamini kumkosa mchezaji mwenye kipaji cha mpira ambacho wao walikiona kina potential, ila bahati mbaya hakuwa anaipenda timu yao ya Yanga Football Club. Ni kama leo amewashtua mashabiki wa Simba.
Kuwa huyu dogo sababu si shabiki wa Yanga, ameenda kwenye timu ya ndoto yake, anajituma tofauti na alipokuwa Yanga. Yaani ndivyo alivyoongea huyu ambaye anaitwa ALLY Kamwe. Lakini nikiendelea kusoma anasema Gamondi hawezi kumwacha Msindo wa Azam Football Club alafu akamchukua Kibabage kama ni mbovu. Morocco hawezi kuchukua matirio ya kuchovya chovya. Waliona kitu kwamba Kibabage ndio maana sasa hivi kasajiliwa Simba, sio kwa bahati mbaya. Huyu ALLY Kamwe anaongea yani kwamba Kibabage kasajiliwa Simba sio kwa bahati mbaya, kwa sababu anasema kwamba huwezi ukamziaki au ukamdharau Kibabage kusajiliwa Simba kwamba amesajiliwa kwa bahati mbaya, hajaenda kwa bahati mbaya. Anasema Kibabage ana kipaji, lakini kipaji chake alikificha kwa Yanga kwa sababu yeye sio shabiki wa Yanga. Ndio ALLY Kamwe anaongea. Lakini pia anasema ukienda Simba huwezi kupata bahati hiyo kirahisi. Yeye mwenyewe anakiri ALLY Kamwe kwamba huwezi kwenda Simba kwa bahati nzuri au kusema una bahati hiyo ya kwenda kucheza Simba, ina maana una kiwango, sababu Simba ni timu kubwa. Lakini pia huyu mtu anayejiita ALLY Kamwe aliongea kuhusu kwamba na huwezi kuja Yanga Football Club na wakati wewe hauna kiwango, kwamba anakiri kwamba Kibabage ana kiwango kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye amepita kwenye timu kubwa. Baada ya kutoka Yanga akaenda Singida Black Star, na baada ya kutoka Black Star akaenda kwenye timu ya Simba, kwamba ni mchezaji ambaye basi makocha wanamuona kama wanamuona na Gamondi kamuona kama anaweza kucheza timu ya taifa na kaachwa Msindo wa Azam. Kwa huyu ALLY Kamwe alivyokuwa na hojiwa na wacheza na waandishi wa habari kiwemo Fabidigo na BM Sakaria Online TV, ni kwamba amekubali ya kwamba Kibabage ana kiwango, kwamba Simba Football Club wamepata mchezaji ambaye ni shabiki wa Simba Football Club na ni mchezaji mwenye kiwango. Kwa hiyo ALLY Kamwe amekubali hiyo moto kwamba Kibabage ni mchezaji wa Simba halali na ni mchezaji ambaye ni shabiki wa Simba, ndio maana anajituma kwa hali na mali ili kwamba Simba Football Club isije ikawa imefungwa na Yanga au na timu nyingine, maana anakuwa anaumia. Kwa maneno ya ALLY Kamwe ameongea ukweli na wengi wakimposti kwenye mitandao ya kijamii kwamba amechambua vizuri au amejikanyaga. Wengi wao ni mashabiki wa Simba wakisema huyu ALLY Kamwe mwenyewe ni shabiki wa Simba, maana yake babake ni Simba, mamake ni Simba. Anasema amezaliwa kwenye chakula cha Simba, amekulia chakula cha Simba na amevaa nguo za Simba, na kabla hajaenda Yanga alikuwa mwenyewe naye shabiki wa Simba, ndio maana anaisifia Simba. Kwa mashabiki wa Yanga wamekuja vibaya, wamekuja kumchukia ALLY Kamwe kwamba ALLY Kamwe naye ni yule yule, Manara ni yule yule. Kwa wanajikuta kwamba Yanga wamesajili viongozi au waandishi au watu ambao ni Simba. Kwa hiyo basi ALLY Kamwe ana kila siku unamuona anawasifia wachezaji wa Simba. Hata pale Chama alivyokuwa Simba alikuwa anamsifia, na vile Mohamed Hussein alivyokuwa Simba alikuwa anamsifia. Kumbe katika sifa zile ni sifa ambazo Kibabage ameanza kupewa tayari kwamba yule ni shabiki wa Simba, ndio maana Yanga waliweza kumwacha. Sasa kama waliweza kumwacha huyu Kibabage, ina maana kwamba Simba Football Club wapo tayari kukubali kwamba Kibabage ni shabiki wao, ndio maana anajituma kwa sana. Na ni kweli Simba walishuhudia kwamba Kibabage alivyokuwa Yanga alikuwa ni mtu wa kubahatisha bahatisha hivi, mara ingie mara siingie, akiingia anaonekana kama bado, lakini kumbe alikuwa sio shabiki wa Yanga. Ndio maana nimekwambia mwanzoni kwamba Tanzania wote tuna asili zetu, yani kwamba usipokuwa Yanga unakuwa Simba. Mimi mwenyewe hapa naongea na nyie waandishi wa habari wengi wanasema hawana timu, ila mimi na timu kati ya hizo timu mbili, japo siwezi kusema kwa nyie mnaonisikiliza. Mimi ni shabiki wa timu kati ya hizi mbili, Simba na Yanga, lakini siwezi kusema ni shabiki wa timu gani. Mimi ni mtu na mimi ni na moyo.
Sina moyo wa chuma na mimi ni binadamu wa kawaida kama wewe. Mnaponisikiliza hivi, sio kwamba mimi sio binadamu kama wewe. Mimi ni binadamu kama wewe. Kwa mimi sio kama wale wanaodanganya kwamba hawana timu kati ya timu ya Simba na Yanga. Mimi ni mtu wa Mbeya, ni shabiki wa Mbeya City sana, lakini pale inapofikia hizi dabi mbili, mimi ni shabiki wa timu fulani hapa. Sasa kwa maneno yenu nyie mtaweza kuona kwamba ni shabiki wa timu gani. Wengi wao wanaogopa kusema eti mimi nikisema labda shabiki wa timu fulani au niko kwa Simba na Yanga, eti wataanza kusema labda mimi naipenda Simba au Yanga, natoa sana taarifa za Yanga au za Simba. Inawezekana mimi naweza kutoa taarifa sana za Simba kutokana na habari hizo ndizo zinazonifikia kwa muda huo, lakini hainitoi kwamba mimi sio binadamu kama wewe, na mimi binadamu kama wewe ambaye napenda kama unavyopenda wewe. Kwa hiyo basi naweza kuwa ni shabiki wa timu yoyote. Kwa hapo mimi katika watu wengine niko tofauti na wengine. Hata ningekuwa rais wa Tanzania hii ningejionyesha kama alivyojionyesha Kikwete kwamba ni shabiki wa Yanga. Kikwete alijionyesha ni shabiki wa Yanga, alitambua binadamu wake kwamba naye ana moyo. Mimi nilimpenda Kikwete, ndio maana naendelea kuishi miaka mingi, kwa sababu ukweli unamata kuliko kuongea uongo, kusema yeye mimi shabiki wa timu mbili. Utakuwaje shabiki wa timu mbili bwana? Kwa kweli basi kama unavyoona hapa, ina maana Ally Kamwe anaonekana ni shabiki wa Simba mwenyewe pia. Ndio maana sasa Ahmed Ally amekuja kwa kusema, oh bwana, amesema sasa Kibabage kiwashe zaidi, ongeza dozi. Ina maana Ahmed Ally amekuja na maneno ya shombo na kusema wamekiona sasa Kibabage, ongeza moto ili watu waanze kukusifia zaidi. Ni habari ambazo ziko safi, ziko safi, ziko safi, ziko safi. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na Kibabage ndo huyu yupo Simba Football Club na sasa hivi kaitwa timu ya taifa, na utashangaa Gamondi atamwanzisha Kibabage, Mohamed Hussein atampiga benchi. Hii inawezekana kwa sababu Kibabage Gamondi aliwahi kumfundisha. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.